Funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo.
Sibomana, kwani walimpiga?
Ndiyo, mi nilijua ndivyo ulivyoagiza. Na yule mweusi Mwakioma ndiye alikuwa anampiga sana, lakini Mwanji hakumpiga.
Mwakioma eh? Nimeshajua kwa nini sasa. Ila tuachane na hayo. Kuna jambo linaniumiza sana kichwa. Unajua huko tulipotoka kwa mtaalamu, waganga wenzangu walitamani sana kujua ni nani mbaya ambaye anahusika na haya yote yanayoendelea. Na yule mtaalam ana uwezo wa kuona yaliyopita na yajayo. Sasa alinishangaza kwa nini ameshindwa kuona ubaya ambao unaofanya. Unajua mpaka nimeanza kushikwa na wasiwasi, huenda yule atakuwa sio mganga, ni janja janja tu. Au unaonaje?
Muina. Muina, ni nini? Ni nini mpenzi?
Usijisifu na mbio, msifu anayekukimbiza. Sawa, usiende kinyume na maagizo yangu.
Sawa mwalimu wangu, kwa nini nikupinge hali ya kuwa wewe ndio umenifanya mimi nikawa hivi? Hakika nitakuwa nakukosea na nakubaliana na wewe, sitomwaibisha ili wewe uweze kupata hiyo kafara ambayo unaitaka kutoka kwake.
Na usijishaulishe, bado unahitajika kutoa kafara. Hizo nguo za mizimu ulizovaa ndo zimekusaidia. Kokote unapotembea tunakuona.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma.
Sibomana.
We Sibo, umeanza lini kuwa na mazoea na maadui? Huyu anaitwa Sozi, ni mdogo wake na Halima. Ndugu wa adui ni adui.
Sozi, sogea hapa karibu yetu. Anaitwa Sozi, ni mdogo wake na Halima kama unavyodhani. Uko sawa. Siku zote umekuwa ukinisumbua, huwa anatoa wapi taarifa muhimu na nzuri? Huyu ndiye huwa ananipatia taarifa zote zinazomhusu dada yake Halima.
Binti, hizi habari ambazo nazisikia hapa ni za kweli au ni maneno maneno tu?
Ndiyo, naichukia sana familia ya Tano. Haituletei manufaa yoyote katika kijiji chetu, na bado imemsababishia dada yangu Halima matatizo makubwa. Kwa hivyo chuki yangu dhidi ya familia ya Tano haitoisha mpaka watakapopotea katika dunia hii.
Sawa Sozi, unaweza kwenda na sisi tunafika hapo mbele kidogo.
Mama aliua baba huyo akaua mama, leo akaua bibi huyo akaua babu mama.
Sauda, tusamehe sana, tumechelewa kuja kukujulia hali, lakini tulimwagiza Halima aje kwa niaba yetu, kwani kuna majambo tulipaswa kuyaweka sawa.
Msijali. Hata hivyo mnapambana sana kwa ajili ya kakaangu na mimi pia, ila naamini haya yote yatapita na kila kitu kitakuwa sawa siku moja.
Sawa, sisi tunakuacha, lakini bado tuko pamoja na wewe. Tutakujulisha katika kila hali na katika kila hatua.
Asanteni sana, na mimi sina cha kuwalipa. Mungu pekee ndiye anajua atawalipa nini.
Baki salama.
Asante.
Unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, yaani Wewe ni mwanamke mzuri kuliko hata dada yako Halima. Hivi wewe una umri gani Sozi?
Na miaka 21. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ah, nilitaka tu kuweza kupambanua ni zawadi gani inakustahili kutokana na umri wako. Unapajua nyumbani kwangu?
Ndio, napajua.
Nahitaji baadaye uje nyumbani. Nina zawadi yako.
Sawa, lakini nitampitia dada Sibomana, nitakuja naye.
Sozi, unahisi Sibomana ukimpitia ukaja naye atafurahi? Wewe ndo mtu pekee ambaye ulikuwa unampa habari zote Sibomana. Habari zote nyeti unazo wewe. Hivyo unastahili zawadi kubwa kuliko Sibomana. Sasa kama utakuja naye atajisikia vibaya. Unaonaje uje peke yako? Ha?
Sawa, nitakuja.
Mwina, karibu.
Mwanji, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ndo napaswa kukaribisha wewe. Vipi? Mbona upo kwangu? Kuna nini?
Mwina, kazi yako nimeifanya vyema. Nadhani wewe mwenyewe ni shahidi. Kilichonifanya nije hapa ni kukuomba ni wewe kunisaidia kumponya mdogo wangu Butua, lakini pia uweze kumrudisha mke wangu nyumbani na familia yangu ipate kuwa na amani pia.
Mwanji, kazi yangu hujaifanya vyema kwa sababu bado haijaisha. Makubaliano yangu mimi na wewe unisaidie kumuua Tanu, lakini ndio kwanza kazi imeanza. Sasa labda tucheze kama mchezo fulani hivi. Kwa sababu kazi ya wewe kumuua Tanu hiyo ni kazi moja. Ha? Na kwa kuwa utakuwa umefanya kazi moja, na mimi nitakusaidia jambo moja. Unaonaje hapo? Naomba tucheze kama mchezo fulani hivi. Ukifanikisha ili zoezi la kumuua Tanu, utakuwa umenisaidia jambo moja, na mimi nitakuwa na kila sababu ya kukusaidia wewe jambo moja. Unaonaje hiyo? Sasa utachagua wewe, nikusaidie kumrudisha tena mke wako nyumbani au nikusaidie kumponya mdogo wako Butua.
Mama aliua baba huyo, akaua mama, leo akaua bibi.
Afadhali tumeweza kukutana, hata hiyo salamu yenyewe na sisi tutasalimiana baadaye. Shoga, uboi wa moto moto sasa hivi. Najua hakunaga malipo ya umbea zaidi ya kuchambwa, ila kwenye hili nipo tayari kuchambwa shoga yangu.
Kuna nini?
Huwezi amini kwa macho yangu, kwa masikio yangu mwenyewe. Shoga na umbea wangu, kodi ilivyokuwa imenikaba, nikaenda kumsalimia Sauda na kumjulia hali shoga. Mara pa Halima akaja na kumweleza kuwa Tanu anasumbuliwa na mkoba wake mwenyewe.
Yaani shoga yangu, haya mambo yanachanganya. Unajua yanachanganya. Nimepita huko mtaani kote shoga yangu, nimekutana na karatasi ambazo zina picha ya Tanu anatafutwa. Na inavyosemekana mama alobandika hizo picha ni Sandra.
Mbe, mimi ni mkosaji. Mimi najua nimekukosea wewe pamoja na mizimu pia. Mube, bado nahitaji msaada wako. Mimi bila wewe siwezi chochote. Kila mafanikio ambayo nayapata ni kwa sababu yako. Tafadhali naomba msaada wako. Mimi nitadhalilika. Ube, angalia hivi nilivyo sasa hivi. Watanicheka. Mimi nitadhalilika.
Tulikuambia ukakaidi. Mizimu itakusamehe na kukupa vazi lao endapo utatoa kafara, na si vinginevyo.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Jamani, nakosa amani kabisa kwenye moyo wangu, na imani yangu juu ya Muhina inagoma kabisa kabisa kwenye akili yangu.
Samir, uko sahihi kabisa. Misigaro, Mhina ni rafiki yako wa utotoni na imani utakuwa unamfahamu vizuri sana. Sasa nikiwa kama kiongozi nakupa kazi, anza kumfuatilia hatua kwa hatua ili tuweze kubaini nini anakifanya, kwani bado tunahitaji kujiridhisha.
Nashukuru sana mkuu. Kwanza niwatoe hofu ndugu zangu. Mimi naiweza kuifanya kazi vizuri sana. Kutokana Muhina kwangu mimi ni mtoto mdogo sana. Kama zamani shuleni alikuwa anajaribu kuibia kwangu, na hata kwenye hili itafanya kazi vizuri sana. Nawatoa shaka. Kwanza nashukuru kwa kazi mlionipa, kwa kuwa namjua kwa matando na makoko, na nitamfuatilia nyayo zake zote, na nikimbaini kama kweli hiki tunachokihisi anakifanya, mimi mwenyewe nitamwadabisha. Kwa hiyo ndugu zangu, waganga wenzangu, nitaifanya kazi vizuri sana.
Vizuri sana. Niwatakie safari njema jamani.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Ndugu yangu, kuwa makini na kazi uliyopewa. Sio rahisi kama unavyofikiri. Mtu unayeenda kumchunguza ni makini sana kuliko unavyomchukulia. Huwa anatumia akili kubwa sana. Unapaswa kuwa makini.
Muhina ni rafiki yangu, namfahamu vizuri sana kwa matando na ukoko. Msiwe na shida na mimi. Muhina hana lolote kwangu. Hata ule ujanja mimi ndo nilomfundisha. Nimemfundisha kusoma pamoja na kuandika. Hata kwenye hili sidhani kama atanishinda. Nitatumia njia nzuri sana ya kuweza kumshinda Muhina.
Oh. Sawa. Nikutakie safari njema na yenye mafanikio.
Mama aliua baba huyo, akaua mama leo, akaua bibi huyo, akaua babu mama.
Naunga mkono kwenye hii hoja. Mimi ni mtu namba moja ambaye simwamini kabisa Muhina. Pia nashukuru sana kuungana na mimi.
Hata mimi pia, ila Nibla amenisisitiza nimfanyie uchunguzi Muhina na kisha nije nilete taarifa muhimu kwenu.
Ni sawa, lakini unatakiwa uwe makini sana. Unayemfuatilia ni Muhina, ni mtu hatari sana. Lakini sina shaka na wewe na kuamini.
Muhina namfahamu vizuri sana, tena kwa matando na makoko. Kwangu mimi hala haina shida. Mtegemee jibu zuri kutoka kwangu.
Funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma.
Mwanji bwana. Kwa hiyo unataka amponye mdogo wako na kumrudisha mkeo. Akati kazi aliyotupa ndo kwanza bado ya moto. Na alisema kazi bado haijaisha. Alafu unataka kusaidia vitu vyote viwili. Ukimsaliti je? Mwina ana akili sana.
Najua hilo kaka, ila kinachoniuma mke wangu ananiona kama sanamu au kama kitu ambacho hakina thamani yoyote. Lakini mdogo wangu Butua kila kukicha hali yake inazidi kuwa tete, na watu wote wanaamini nimemloga mdogo wangu. Kaka, nazidi kudhalilika kila kukicha.
Mwanji, tujipe muda kaka. Mimi nachokiona hasira zako zote tumalizie kwa Tanu. Kwa sababu hana msaada wowote kwetu. Na ndio maana ukizingatia mimi nimembonda sana. Na yule mimi nakuhakikishia atafia mikononi mwangu. Yaani pale bado. Cha kukusii kuwa na subira. Mwina atawasaidia watu wanaotaka wasaidie.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo. Mama aliua baba huyo akaua.
Ah, kumbe ni wewe Sozi.
Ndiyo.
Karibu.
Asante. Vipi, mbona kama uko sawa?
Ah, mimi niko sawa. Nafikiri tu huenda ni wingi wa furaha yangu baada ya kukuona mrembo. Asante sana kwa kuitikia wito. Nimefurahi nimekuona.
Nilikuahidi kuwa nitakuja. Ndio maana niko hapa.
Sozi, unajua ni mwanamke mrembo sana. Yaani wewe ni mzuri. Wewe ni mrembo zaidi hata ya dada yako Halima. Nafikiri tuna mambo mengi ya kuzungumza pamoja, ila sidhani kama mazingira ya nje yanaruhusu. Twende ndani basi, nikakupatia zawadi. Karibu.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma.
Nilipofika ndio nimewakuta anaingia ndani, yeye na msichana ambaye sikumfahamu vyema, ila kwa jinsi nilivyowaona ni dhahiri shahiri wana mahusiano.
Bila shaka huyu msichana atakuwa ni Sibomana, kwa maana ndio binti anamtumia sana kwenye mipango yake. Nashukuru kwa taarifa. Wacha mimi niende kwa Sibo muda huu nikafanye upelelezi, wakati Sibomana akiwa kwa Mwina.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Usijali, pia kuwa makini sana, unayemfuatilia ni Mwina. Najua sio rahisi, ila nakuamini.
Ondoa shaka kwenye hilo, nitafanya kazi yangu vizuri.
Mama aliua baba huyo akaua mama leo, akaua bibi huyo akaua babu mama.
Halima, wewe nyumbani kwangu lini? Mbona huna mazoea ya kuja nyumbani kwangu? Una tatizo gani?
Ni kweli. Alafu unaonekana kuna mahala umetoka muda si mrefu, au nakosea?
Saa ngapi? Lini? Wapi? Mimi nipo hapa tangia jana nyumbani kwangu, sijatoa miguu kwenda sehemu yoyote.
Basi sawa, mimi nilikuwa tu napita nikaona nije nikusalimie wifi yangu, maana mimi Mwina ni kaka yangu wa hiari, hivyo wewe ni wifi yangu Sibomana. Uwe na siku njema.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Waganga wote wako upande wangu sasa, wameanza kuwa na wasiwasi na Mwina, huenda akawa ni msaliti.
Hivi dada, kwa nini usiachane na haya mambo ya watu? Mimi ninachofurahi kuwa wewe umepona, hayo mengine wala hayana umuhimu kwangu.
Sozi mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Tumemwandaa mganga mmoja anaitwa Misigaro. Huyo alikuwa ni rafiki yake sana utotoni Mwina, hivyo atakuwa akifuatilia nyendo za Mwina na kutupa taarifa pamoja na watu wanaomzunguka.
Sawa dada, kama una furaha kwenye hili, basi hata na mimi nina furaha pia. Nakutakia kila la heri huko uendako. Ila dada, naomba ukumbuke mdogo wako nakupenda sana.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Karibu sana Misigaro. Unajua imekuwa muda mrefu sana mimi nawe kuketi meza moja. Ni furaha yangu kuona walau tunapata kinywaji pamoja nyumbani kwangu. Misigaro, nina kitu kipo ndani yangu, natamani kukushirikisha. Kinaniumiza, kinanidhoofisha kiasi kwamba sijui nani atakuwa msaada wangu. Najua unafahamu fika kuna mambo mengi yanaendelea kwenye vijiji vyetu. Leo Tanu amepotea, lakini Halima alitegewa tego akashindwa hata kusimama na kutembea tena. Lakini bado kuna mabalaa mengi yanaendelea ambayo mpaka leo hajulikani nani anaendeleza haya, nani yuko nyuma haya. Misigaro, nakuamini wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, rafiki kindakindaki. Sina sababu ya kuficha chochote kile. Mimi ndo nahusika na haya yote yanayoendelea, lakini ni kwa sababu kisasi changu kwenye familia ya Tanu bado kinaishi ndani yangu, na sitokufa mpaka nihakikishe Tanu na dada yake wanapotea na kurudi katika ardhi hii. Leo Tanu hayupo, amepotea, lakini mimi ndo nimemficha. Najua mnajiuliza namna gani naweza kuyafanya haya yote. Zile nguo ambazo nilikuwa nikizivaa ni nguo za mizimu, ndio nguo ambazo zimekuwa zikinisaidia, ila kaka, siko nazo tena. Mizimu imeondoka na nguo zao, hivyo sijui hatima yangu itakuwa wapi. Ndio maana nahitaji msaada wako. Tafadhali Misigaro, naomba nitunzie hii siri na utafute namna ya kunisaidia. Nakuomba rafiki yangu.
Za saizi nakuomba kidogo na maongezi na wewe.
Samahani.
Samahani sana. Karibu.
Ndugu yangu Mwina, unajua fika kwamba ni rafiki yangu toka utotoni, ambaye ni mtu ambaye nakufahamu kwa matandu na makoko. Ni watu tulijengea lako langu, langu lako. Nashukuru kwa leo hayo uliniambia, lakini nikutoe hofu. Maneno sehemu uliyopeleka umepeleka mahali salama. Kitu ambacho ninachokuonya, haya maneno ulioniambia usimwambie mtu yoyote yule, mimi nitafanyia kazi. Ila Mwina, ubaya uliofanya ni mkubwa sana, na waganga wote wakisikia haya watachukizwa na haya matendo. Sasa basi, mimi ndo mtu pekee ambaye naweza kukusaidia, ila kwa masharti. Unatakiwa ufuate kile ambacho ninachokisema mimi. Mwina, nini shida?
Tumbo langu. Nahisi tumbo langu linanikata sana.
Mwina, usijali, hiyo ni hofu tu ambayo ilikuingia kwa sababu umenyang'anywa vazi lako lilokuwa linakupa nguvu na kuwapumbaza waganga wote. Ila ni vyema ulivyotubu mbele yangu, hata ukifa mababu na mababu watakupokea.